Ehe. JK Comedian.
Asante. Wageni waalikwa, tujipige makofi mengi sana kwa kupendeza kwanza. Kwa dakika zangu tatu natambua uwepo wa viongozi mbalimbali hapa. Kubecha ni rafiki yangu, kaka yangu. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa leo ni siku ambayo ya furaha. Kuna viongozi mbalimbali, lakini vipi kwa siku ya leo angekuwepo mkuu wa wilaya wa Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe, alafu naye akakumbushia kama yupo ITV. Hebu tumsikilize kidogo. Langu jina naitwa Godwin Gondwe. Leo katika hafla ya kijana wangu mpendwa kabisa Bwana Kubecha, naomba nianze na taarifa ya habari kama ipasavyo. Habari za muda kama huu, tena msomaji wako ni mimi Godwin Gondwe. Kwanza muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye hafla ya kijana Kubecha leo imeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali na hapo viongozi wengi wa chama. Lakini kabla tujaendelea, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi. Tukiwa katika viwanja vya Blue Pearl huko Ubungo jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali waliweza kufika. Tunaye mama yetu, Mama Dr. si mwingine ni aliyekuwa waziri wa afya, Mama Gwajima, karibu sana.
Ehe. Waheshimiwa wabunge mpo? Wanasiasa mpo? Naomba tupige makofi mengi tafadhali. Mimi nikupongeze sana kijana wangu. Na nashukuru sana, juzi kuna mzigo wa chanjo umefika. Mmenielewa vizuri hapo?
Tukiwa hapo bado tunaendelea kusikiliza, na huyu si mwingine ni kiongozi mkubwa ambaye alikuwa pale ni mwana CCM. Mama yetu Mama Gertrude Lwakatare alitaka kutoa maombi kwa siku ya leo kumbariki kijana wake.
Naomba niwashukuru watumishi wa Mungu. Haleluya. Pokea upako kwa jina la Yesu. CCM oye. Nimefurahi sana. Na kesho ni Jumapili, naenda mlima wa moto. Haleluya. Naenda kumwombea kijana wangu Kubecha. Haleluya.
Bado tukiwa katika mazingira hayo, tulipata kusikia sauti za viongozi mbalimbali. Dakika zangu ni chache. Tunaye rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, nimemuona kijana wangu Shaka, waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali. Kwanza nimehemewa sana. Naomba tujipige makofi kwanza. Namshukuru kijana wangu Kubecha hapa. Nilikuwa nipo nje ya nchi kutekeleza majukumu fulani fulani kumsaidia mama. Lakini akaniambia, mzee, licha ya kuwa huko lakini kuna jambo. Na mimi kwa sababu sina nongwa, vijana wangu wamekuja, mimi nani nisije? Mavunde upo? Hem, simama bwana. Hem, njoo nisalimie hapa. Haiwezekani mheshimiwa anaongea hapa, wewe upo tu. Habari yako? Nakuona eh? Umetoka Dodoma leo.
Ndio.
Very good. Well done. Wakati ulichaguliwa kuwa waziri, mimi nilikuwa kidogo nipo Marekani. Lakini nikasema kwa Mavunde hapo mule mule. CCM oye. Haya kakae bwana. Kwa hiyo kwa wengine wanasema mbona hivyo? Kaambia ndio hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Shaka kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya CCM, na tunaelekea kwenye uchaguzi, tutayaona. Na imani itakuwa mazuri sana kuwachagua viongozi ambao wenye weledi,
Wenye nguvu na hali katika taifa letu ili kulifanikisha hilo. Kwa hiyo Kubecha, usituone sisi wazee. Katika maisha ya ndoa kuna vitu kidogo. Wasema usimuone nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi kweli kweli. Na uzuri wa mgomba sharti umwagilie. Kwa hiyo nimekuja hapa, kuna mtu akaniambia, mheshimiwa, mbona umekuja single? Ukasema anything can happen bwana. Sio kila kitu uulize. Mheshimiwa Jerry Silaa, uongo? Naona nao umekuja peke yako bwana. Jerry oe. Kwa hiyo baada kusema hayo niseme kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Lakini kwa mwezi wa tatu kama huu nilimpoteza mdogo wangu. Poteza mdogo wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa JPM. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nimkaribishe japo kwa dakika moja alafu tumalizie.
Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza,
na kwa kweli mmependeza sana. Jipigieni makofi mengi. Mheshimiwa Mwenezi, tena ni kijana wangu Shaka.
Nilipopata mwaliko huu nikiwa kule Dodoma
na nikaambiwa kwamba anakuja kwenye sherehe ya kijana wangu Kubecha,
nikasema hapa hapa.
Na kwa kweli umefanya jambo zuri kweli kweli. Mpigie makofi huyu. Lakini vile vile nimshukuru kijana wangu
Jerry Silaa na viongozi mbalimbali,
bila kusahau mkuu wa wilaya kijana wangu Heri James. Hebu simama bwana. Simama hapo hapo. Haya,
ngoja niwasalimie. Hebu nipe microphone. Nipe microphone. Silaa oe.
Si ndio Tanzania viwanda, viwanda oe. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Nimshukuru hata mama yangu Fenera Mkangara.
Nimezimisi zile nywele zako za kusuka twende kilioni.
Lakini zinatuonyesha ni jinsi gani katika taifa letu tunatakiwa tuwe na utamaduni wa kipekee yetu.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu. Taifa hili tukiwa na watu ambao wanafuata mienendo ya dini,
kesho na kesho kutwa nina imani kubwa hata masuala ya watoto wa nje haya yatapungua. Naongopa ndugu zangu.
Niwashukuru viongozi mbalimbali mmeweza kufika hapa, na niwashukuru sana kwa sababu nilipofika hapa swala mojawapo nililoliangalia ni budget. Kwa kweli mmecheza mure mure.
Na kama budget ingeexceed leo hapa hapa ningeanza na viongozi wenu CCM oye. Lakini si vibaya katika sehemu kama hii
kuzungumzia mazuri anayofanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia oye. Tulipokuwa Dodoma pale nilipomteua kuwa makamu, nilijua kabisa kwamba huyu
ataenda kuipeleka Tanzania mbele.
Ukimwangalia jinsi mwenyewe alivyokuwa mzuri, ana moyo mzuri sana. Kwa hiyo kilichobakia ni kwamba
na sisi Wasukuma bwana kwa watu weupe.
Na ndio maana ndugu yangu Kubecha au mwanangu hapa kachagua mweupe. White oe.
Kwa kusema hayo nisionekane kuwa mzungumzaji sana, niseme tu Mungu akawabariki sana. Kwa hiyo
wakati kabla sijaondoka hapa nimkaribishe, niweze kuchukua nafasi hii hata kumsalimia mwenezi Shaka.
Hebu simama bwana. Mheshimiwa mwenezi, asante sana. You are very good. Una sera nzuri sana.
Nani anacheka huyo? Nani huyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. MC,
unaendesha kazi nzuri sana. Sawa. Nikushukuru Kubecha. Mungu akawabariki sana.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Langu jina naitwa JK Comedian. Nipo mbioni sasa, naona tunaye rais wa awamu ya 6 sasa, na mimi natumaini makubwa kabisa kupitia uwezo wangu mkubwa tutapata kuisikia hivi karibuni. Tunakuahidi mwana CCM na watu mbalimbali. CCM oye! Kwa kuianzia tu japo kwa uchache, tusikilize.
Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa sasa hivi tupo katika mambo ya haraka haraka haya. Lakini kubwa zaidi ni kusimamia ilani ya CCM ili isiweze kupotea. Nina imani kubwa sana kila Mtanzania ataweza kutekeleza hilo.
Okay, baada ya kusema hayo niwashukuru sana. Kama nilivyokuambia kwamba tutaendelea kuipata ikiwa clear kabisa siku hadi siku. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana brother wangu Gara B, nashukuru sana viongozi mbalimbali. Asanteni.
Makofi kwa JK Comedian. Thank you very much. Umetuchangamsha kidogo. Niwakaribishe kwa ajili ya kuwapongeza maharusi wetu sasa.